Jina Kibor linapotajwa katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa linakisiwa kuibua msisimuko fulani kwa sababu ya vimbwanga vyake. Wakati huu Kibor ameshinda kesi mahakamani baada ya wanawe sita kumshtaki wakitaka kugawanyiwa shamba hilo.
Hii ni kutanganyipo, lakini watoto waliona kama mimi nimekuwa mzee, ndio wanajaribu njia ya kunyang'anya shamba. Na wao watoto yangu ni wakora. Wakora kwa sababu waliuza nyumba yangu Nairobi Karen, nauza ingine Nyali Mombasa. Hiyo ploti zangu yote, nyumba yote hiyo ya Mombasa na Nairobi ilikuwa naweka kampuni naitwa Cheleme Limited.
Kibor amesema licha ya wanawe kutaka kumnyang'anya shamba lake, sasa ni lazima wapime DNA kuthibitisha iwapo ni watoto wake, kwani kulingana naye hakumuoa mama yao rasmi.
Tagawanyia watoto ile mimi kushaona wenyewe heshima yao, nitagawanyia hawa, wala hana heshima, labda napata ya kaburi peke yake. Hiyo sababu na hii watoto wengine hii nasumbua, nitapeleka kwa DNA, tapeleka kwa DNA ihakikishe kama ni yangu au si yangu. Kwa sababu gani? Mimi sikuwa mama yao.
Sasa mzee ni kutupanga kama wamama na watoto wake. Sisi wote ni watu wake, na tunaomba yeye atupange vizuri, tukae na amani, sababu hakuna mtu hataki amani.
Walipokuja kwa shamba, anaona shamba, hakutaka kuruhusu kwao. Walikaa ile bado kuona mpaka watoto, mpaka nazaa watoto sita wanaume. Mimi sijawahi na saa mimi sijui kama hiyo watoto ni yangu yote, lakini nilizaa kama iko kwangu.
Kwa mujibu wa Mzee Kibor, maisha yake yako hatarini na anaomba serikali imrudishie bunduki yake ili ajilinde na familia yake. Bunduki hiyo ilichukuliwa na serikali baada ya Mzee Kibor kuonekana kwenye filamu moja akiwa ametoa silaha hiyo na kumtishia maisha mwanawe kufuatia mzozo wa shamba hilo.
Hii watoto ndio mimi natetemeka sasa, sababu mama yao kwanza ni mbaya, mpango yao mimi sijui wanapanga nini. Watu nasema katia shamba, lakini sijui kama hao wanataka shamba kukatiwa, na walikuwa wanataka kuchukua eka 2,000, pengine nataka hii, bado nataka hii shamba, na kama bado nataka shamba watarudi, anaweza kupiga mimi. Kwa hivyo hata maisha yangu iko hatarini, na mimi sina bastola, sina chochote, natembea tu na mkono bure, hakuna kitu.
Kibor anasema ametoa shamba la ekari 10 kwa serikali wajenge kituo cha polisi katika eneo hilo.
Mimi nilinunua hii shamba, nilinunua hii shamba na ingine na ingine, lakini kama mimi ningekuwa mjinga singekuwa na hii shamba mpaka sasa. Hii shamba inalimwa, kila mtu akiona anameza mate, anataka hii shamba. So, sababu ni smart kabisa.
Hili lenye ukubwa wa takriban ekari 2,000 ambalo Mzee Kibor pamoja na wanao wamekuwa wakizozania, lakini sasa Mzee Kibor ni mwenye furaha baada ya mahakama kuu kumpa haki na kumrudishia shamba lake, na tayari ameanza kulitayarisha kwa msimu wa upanzi. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.